Umejaribu kuchana alafu na mimi pia nikajaribu kuchana, lakini sasa mwenyewe yani.
Wewe unajua umechana ngoma ambayo imetoka 2000 na ngapi hizo? Yaani 2000 huku kubwa. Mimi nimechana ngoma ambayo imetoka miaka 2002 huku. Kwa hiyo Ah, okay, twende.
Naongozwa na Roho imetoka lini? Wewe ngoja, Usikimbie, usikimbie, usikimbie.
DJ Levi, DJ Levi.
Naongozwa na Roho imetoka lini?
Sijui. DJ Levi, twende biti. Atajitambulisha huyu mwenyewe juu ya biti. Anaitwa nani, anatoka wapi, anafanya nini?
Okay. Yeah. Aha, e Mungu napiga goti naomba unisamee, nataka kuvaa suti milegezo nipotezee zambini, nisije keti upotevuni sileje na mti wakati kati tuchome kwa alambe. Sasa ndo nagundua uliniumba kwa kusudi, nijifanya najua napata mvua bila ladi, nimekuja kujitambua nyekundu nimepewa kadi, mwili wangu na ua na ulipua kagaidi, nimeamua kuconfess narudi kama Paulo, naomba futie kesi nitoe kwenye iselo magumu yawe mepesi, usininyime tena mlo na zambi. Sasa basi mimi naelekea Shilo, najua ukichukii kiumbe ulichokiumba, kubali na kutii kwako kitapata gamba. Nimejua njia ndo hii, nyumbani nimelimemba, yote ni ubatili, narudi kwa sababu wa Yuda kwetu pazuri nimesha pakumbuka, Saki mawili mawili kama mzee tupa tupa, bora nikiri na sifa zangu kukupa,
Wo.
We.
nipige na muhuri, nimechoka kutapatapa, chafya ya mpishi huwa haizimi moto, sina tena ubishi, mimi kwako mtoto, sitorudia matapishi, dhambini hakuna posho, nimegundua ninaishi, nifanye mapenzi yako haki, haki inakuja baada kutimiza jibu, ndo maana kwako nimefika, naanza kwanza kutubu, kule mwanzo nilichuja nyeupe kawa kijivu, nimegeuka mara moja, na mimi ni zile mbivu, cha kutumaini sina ila lako jina, chochote utachosema nitasema amina. Tangu mwanzo liniona mtawala, ukanifanya nina mtazamo chanya mwenyewe, si unaniona kosa si kosa, kosa kurudia kosa, huwezi kunitosa wala kuniacha kabisa, nipo kuwa tasa, wewe ukanitakasa, ukanifungulia kurasa, naona so kupapasa, nachotaka sikitendi na tena nisichotaka wokovu na pretend, nikianguka na dondoka nalia pole kama mgendi, mimi nataka takasika mnasa kama gundi, nomba wokovu na kutafuta madam, najua unapatikana kujaputa, nimesha chelewa sasa na mafuta wala divai ya kana sitajuta, kama Petro kuja kukukana Musa alimwambia.
Kosa. So.
Aha, yeah, D of the new ambassador Dona. Yeah.
Twenze tu, twenze, twenze.
Okay. Yeah. Aha. Yeah, Mungu alimwambia Musa, hicho kiatu kivue na mimi navua sasa, huduma yangu ikue. Wewe umenitakasa, kwa nini nijichafue? Mimi kwako kitasa, we funguo nifungue. Yesu nishike mkono, sina imani na akili zangu shavuni, upo mkono na wewe faraja yangu pamoja, chote kisomo jeneza ndo haki yangu, sheria ni msumeno, saizi nakata kwangu. Okay, saizi nakata kwangu.
Oh, yeah.
Jia, saizi nakata kwangu. Yeah. Aha. Okay. Yeah. E Bwana, mimi si msemaji, ulimi wangu mzito, kubiri ni kipaji na mimi bado mtoto, naomba ya uzima maji ninywe nitue mazito, na wewe ndiye mpaji, niongoze wewe Kristo, kiniongoza wewe roho yangu isalama. Bwana usichelewe uje kwangu, fanya hima, stoki hapa bila wewe, wewe neno la uzima, niongoze wewe mwenyewe, tumaini lingine sina, maana wewe ni nguvu, kwani yote umesovu kwa ule wako wokovu, na sisi twaitwa mbavu, maji yako ya ubavu esha pangu pakavu, na pale penye uvivu ondoa wote, niongoze Roho Mtakatifu, nami niwe mtakatifu, nachotaka kamilifu kama Baba Mtakatifu, nione sio kipofu, nipinge mila potofu, nifanye mambo kwa off, mimi kwako ni dhaifu.
Yaani kuchana kote kwa watu bado hawajui hata wewe nani. Hebu jitambulishe kwenye beat. Aisee.
Yeah, okay. Yeah. Dona Jesus Rapper. Yeah.
Freestyle kipaji.
Yeah.
Yeah, msikilizaji wa Sibuka FM 94.5 hapa Dar es Salaam, huyu anaitwa Donasiano Shitundu aka Dona. Ni mmoja kati ya waimbaji wa muziki wa hip hop hapa Tanzania. Kama umemsikiliza, sina haja ya kuconvince tena. Yeye mwenyewe amejitambulisha. Unajua kazi inamtambulisha mtu kuliko maneno. Dona, mambo vipi?
Safi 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 sana watumishi wa Mungu.
Yeah, unajisikiaje kuwa leo ndani ya Sibuka Gospel Summit usiku huu?
Kwanza I'm so excited. Yaani kwamba nafurahi na niko kwenye tempa ya juu. I mean baadaye baadaye inaweza ikashuka. Ila
Yaani bado una kimwemwe unasema.
na kimwemwe. Sijua ile una hasira hadi unapitiliza kwenu.
Ah, okay.
Yeah, ila namshukuru Mungu kwa utukufu wake.
Au ni beat ambayo umewekewa sasa hivi?
Maybe kwa sababu ni beat ambayo kidogo thank God.
Thank God. Wow, mbona kigumizi babu?
Yeah, nampenda. Hii beat napenda, wengi sana wameitumia na nahisi imepita huko, ndo maana nikasema kidogo I should confess.
Ah, okay.
Yeah, ndo kama hata mistari iliyopita sana inapita kule kwamba confess confess, yani kama kuomba msamaha. Yeah.
Okay, wewe umekuwa nasi studio, hatukutambulisha actually, but umekuwa ukisikiza mijadala ya hapa na pale na umekuwa ukisikiza ngoma za hapa na pale ambazo tumekuwa tukiziplay ndani ya studio.
Yeah.
Kitu gani ambacho wewe umekikumbuka wakati uko studio?
Eh bwana, hapo unaweza ukasema kwa Bishop Abla nimekumbuka kitu? Hapana. Hebu labda zile zile za kwanza.
Yaani unasema kwa Bishop Abla hujakumbuka kitu?
Ah, sijakumbuka kitu zaidi.
Bro, tumekuwa hapa tumepiga ngoma ya kwanza Youth Gospel Entertainment, tumepiga Nakili Makosa, ngoma sidhani kama ushawahi kuzisikia au sidhani kama kwa kipindi hiko ulikuwa tayari kwenye industry ya gospel hip hop.
Ya, mimi mwenyewe kweli unajua msema kweli mpenzi wa Mungu na kwa kiukweli kuna ngoma nimeisikia hapa hii inaitwa Hatukutaki Shetani Hatukutaki. Ya, nilisikia mara ya mwisho alimba nani? Na nilimsikia tu live, yani kwamba ile kama anamshamsha, sikujua kama imerekodiwa. Kwa hiyo ulipokuwa unasema darasa la pili na mimi nilikuwa hivyo hivyo, ila kipindi hicho nilikuwa sijaanza bado kusikia, sikujua kama kitu kama hichi kipo. Ndio maana nikamwongelea Bishop Abla.
Yeah. Mbona umeangalia Bishop Abla?
Nimeangalia Bishop Abla kwa sababu hizo nyimbo zote ambazo zimpigwa ambayo imenikumbusha ndio Bishop Abla.
Una nini? Una nini?
Zingine huwezi kusema nimekumbuka wakati unasikia kitu mara ya kwanza. Yaani kama hiyo Nakiri Makosa ndo mara yangu ya kwanza naisikia leo.
Ndio mara kwanza kusikia.
Ngoja, umeanza kufuatia muziki wa gospel hip hop mwaka gani?
Kwa hiyo muziki wa gospel hip hop nimeanza kufuatilia 2000 na kuanzia 2010 hapo juu, kuanzia 2010 kuja juu.
2010 kilikuwa kizazi cha kina nani Mbezi?
Wewe unajua mimi sijui.
Yeah, nyimbo ya kwanza kuisikia ni ile kiburi sio sijui na nini, na ndo nimekuja kuzisikia sikia hapa baadaye.
Cha kina Nyenyekea. Nyenyekea ya Bashando.
Basi kijana bado mtoto mdogo sana.
Hapana, nyenyekea hajatoka 2010.
Hapana, ndo nyimbo nilizokuja kuzisikia na kuzielewa baadaye baadaye, lakini mwanzo nilikuwa nawasikia
Yaani ndio nyimbo ya kwanza ambayo amekuja kusikia.
Ah.
hawa kina nani, na nyimbo ambayo mimi kidogo niliona ipo kigospel gospel ilikuwa ni ya HBC kipindi hicho, kama unakumbuka, ilikuwa inaitwa atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, mimi ni kiumbe dhaifu, mbona napaswa ku 2000, mwaka 2000 ilikuwa HBC ya Blasters wakina Professor J. Ilikuwa ndo hiyo inaenda kigospel gospel huko, ndio nilianza kuzisikia hizo kipindi hicho, lakini huku sikusikia. Kwa hiyo ndo maana nikamkomalia Bishop.
Kwa Bishop ndo role model wako.
Hapana, hapana, mimi unayeongea naye nina albamu.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa sawa, okay.
Sasa ukiniambia role model yeah, hivyo.
By the way, who is your role model wewe kama msanii wa gospel hip hop?
Eh bwana, hapo kwenye role model kwa sababu kama mlivyosema wengine ni special group na nini na nini, lakini
Ah, no, you can speak free hata kama watu hawamjui.
mimi kwa Tanzania sina ise. Kwa Tanzania sina, japo kuna watu wengine naunganisha huku nachukua hiki nachukua hiki, yani sina hii straight kama nafuata huyu, hapana. Kwa sababu first of all nataka niwe na identity yangu ambayo nikiunganisha kwa huku kwa huku kwa huku nakuja kuna mtu mwingine kama Martin Bashando. Martin Bashando mimi napenda anavyosimamia. Yaani kwamba anavyosimamia.
Okay. Anavyo?
Yaani amini anaweza akaweka statement moja hata kama mbaya, akaisimamia, akaitetea, akainini na watu wakaconvince wakaamini.
Anavyosimamia.
Kwa hiyo kwa statement ile ile ingekuwa nzuri watu wengi wange, kwa hiyo vile anavyosimamia wazo lake napenda sana. Kwa hiyo nikichukua kile, nikachukua na kwa Lungu kitu kingine, nikachukua kwa Gazuko kitu kingine, nikaviunganisha, nampata mimi.
Na mbona Gazuko watu wanamtaja sana?
Ya
Ah, mimi si role model wao. Hivi hujui?
Gazuko namtaja sana katika watu waliopigwa na wimbi kidogo kama Petro.
Ah, okay.
Yaani katika alikuwa anatembea juu ya maji kama hatua tatu, ila baada ya kupoteza imani alianguka.
Baada ya kupoteza imani.
Sasa baada ya kuanguka pale ndio ujasiri, ndio maana tunamuongelea kwa sababu anaishi maisha yetu.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mimi nimeanguka?
Sijui kama upo chini ila ulianguka. Petro mwenyewe alianguka, lakini akaachiwa kanisa.
Yaani Nimeangukaje ni kwa mfano?
Nikiwa namaanisha kuna muda fulani ulipotea. Ulipulizwa na wimbi. Kwa hiyo
Kwa hiyo kwa wasiojua jamani, pengine wanajua, of course Roga Escort tunaye kama presenter, lakini pia ni moja kati ya watu ambao sasa niseme ni mwanaharakati, ni mwimbaji wa gospel hip hop, au watu ambao walishawahi kuwa kwenye hip hop.
alikuwa kwenye hip hop, alikuwa kwenye hip hop.
Alikuwepo.
Na huenda siti yake watu washakalia.
Pengine anaweza akarudi, lakini sitekesha.
Watu washakalia.
Oh, no, wana utani. Unajua kuna siku, yes.
Yeah.
Ngoja. Nimekumbuka kitu.
Yeah.
Wakati Bishop Abra alipoingia katika tuzo za Gospel Awards, watu wengi wakaanza kuzungumza maneno yani. Watu wakaanza kudiscuss, kwa nini Gazuko hayupo kwenye hizi tuzo? Sasa niliposti picha katika press conference siku ambayo walikuwa wanatajwa wale ambao nominees. Nikasema jamani, mimi mwenyewe nilihusika, nilikuwepo humu. Nadhani mmeshajua kwamba kwa nini sipo katika hizi category, katika hizi tuzo.
Wewe ulihusika vipi? Yani sijaelewa.
Nilikuwa pale kama mwanahabari.
Kama mwanahabari.
Ehe, na nilikuwa ule ukaribu na waandaaji. Umeona? Hata ningeingia afu mwisho wa siku kwamba nikija nikichukua watu wanaweza kusema hawa ndo wale wale.
Wanasema kapewa.
Umeona? Ehe, lakini sasa cha ajabu nikashangaa nikaona watu wana comment wanasema kwamba eti Gazuko amemwogopa Bishop Abra. Kweli?
Ah, lakini jina la tuzo lilikuwa ni wimbo bora wa mwaka. Labda sijajua kama nani.
Yeah.
Sasa kwa wimbo alikuwa hana wimbo wa mwaka ambao
Gazuko hana wimbo mwa.
Ninao.
tuna
Sio nimefanya Paul Clement jamani.
hivi ile nayo ni rap.
Eh.
Ni hip hop. Sasa mimi nisaidia hapo kama ni hip hop au ni nini.
Mi simo. By the way, Dona, kuona kuniambia toka uanze kufanya mziki huu wa gospel hip hop una muda gani?
Serious nimeanza 2014.
2014. Kwa hiyo miaka mitatu, 2017, huu ni watatu.
Nikiwa na maisha na miaka mitatu hadi sasa hivi. Yap.
Kitu gani ambacho kilikuinspire hasa kuingia katika aina hii ya mziki wa hip hop?
Bwana, mimi kwanza first of all napenda kwanza hip hop. Mbali na gospel, napenda tu hip hop, yani the way inavyochukua mawazo ya jamii na kuileta.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya kuona kuna watu wanafanya hiki kitu na mimi mwenyewe nikaona nakiweza, it's better nikaunga. Kwa hiyo nikaunga na mimi kwa kwanza mara kwanza nilikuwa najaribisha kwamba watu watanionaje, watanisikiaje. Usiamini bwana Mbezi, siku hiyo na nimechukua track yangu ya kwanza, nimeenda nao nyumbani. Nimeificha bana. Nimeificha, niliweka kwenye laptop, lakini laptop niliyokuwa natumia ilikuwa ya mama. Track yenyewe ilikuwa inaitwa Mnirudie. Sasa katika kuweka mama naye akaweka kwenye flash, akawa amechomeka sebleni siku hiyo. Huwezi amini sikurudi hadi jioni. Yaani ile kwanza ile kujisikia kwanza kuna kitu fulani unaona kama aibu fulani hivi. Kwa hiyo nimerudi jioni ananiambia, "Wewe kumbe unaweza kufanya kitu kama hichi." Ndio nilichofurahi mama alikuwa kama anafurahia. Sasa alipokuwa anafurahia vile nikasema hapa hapa. Ndio baadaye ndo nikafanya ile sihitaji level.
Kwa hiyo Dona, unaweza ukaniambia kwamba hiyo kwa kuwa bi mkubwa anakusupport, yani mama, ndo maana imepelekea kwamba kuwa karibu naye sana katika muziki, maana naona hata katika video zako ni karibuni zote kwamba yumo, alafu hata katika concert mbalimbali huwa unaenda naye.
Ah, okay.
Hiyo ni moja hapo ya sababu kwa kuwa anakubali.
Inaweza ikawa ni moja ya sababu, lakini sio direct kwamba kisa mama ana support ndo maana nime nani, hapana. Ila ninachoshukuru tu ndo hicho kwamba yani ni mtu wa kwanza ambaye angenikatisha tamaa pale pale, mimi ningeacha, nisingeweza kufanya na kuendelea, kwa sababu mwanzo nilikuwa najaribisha. Kwa hiyo katika kujaribisha akakubali, ndio hivyo nikawa naendelea, lakini angekuwa mtu wa kwanza angekataa ile, kama nilivyokuambia nirudi jioni. Kwa hiyo nimerudi jioni pale angegoma kidogo
Kwa hiyo maana ulikimbia nyumbani.
yeah, yani kwamba ile nyimbo alivyoweka kwenye flash alichomeka kwenye deck, sasa ikawa nasikika. The way mimi kujisikia naona aibu. Kwa hiyo nikatoka nduki bana, nikarudi jioni, jioni ndo akawa ananisifia pale, bwana umefanya kitu kizuri, vitu kama hivyo, na wakawa na kwenye gari vile kupigwa pigwa, nikasema I can do something. Kwa hiyo nikawa yeah.
Kwa hiyo pale safari yako ilianza. By the way, umekuwa kwenye game miaka mitatu right now, 2014, 2017.
Yeah.
Hebu tuambie changamoto gani ambazo so far ambazo umekutana nazo kama mwana gospel hip hop.
Ya changamoto ni nyingi. Mbali na ile ambayo mnanisimuliaga, lakini mimi haijawahi kunikuta, ila
Ipi hiyo?
ya kuminyua mic ile kwamba umeenda kwenye concert mzee wa gospel hip hop unaminywa ile kwamba tutaimba, utaimba mwisho, utaimba mwisho, mwisho, kwa watu wanatawanyika, kwa mnabeba speaker mnaondoka. Lakini changamoto ndio hizi kwamba mziki tunaofanya kwa wengine ni mpya kabisa. Kuna watu hadi saizi wakilisikia mimi wanaona mimi ndo wa kwanza.
Yaani kwamba nabuni mziki wangu. Unasoma? Yaani ni kwamba tunahitaji sana kufanya kitu kikubwa ili tuweze kufahamika. Yaani kuna watu ukiangalia anasema, "Ah, huu mziki wa kwako kabisa yani. Yaani umeamua utoe kule ulete huku." Kumbe kuna watu walikuwa wanafanya. Ndio maana nikasema mwanzo bwana, mimi nikaanza kuwasikiza wakina Hard Blasters kwa HBC. Kwa hiyo mimi mwanzo hata wakina Lungu, wakina nani, wakina Ago, wakina sikuwasikia mwanzo. Kwa hiyo inahitaji muda mwingi tuweze kupanuka. Kwa hiyo shida ninayoikuta kwenye hizo changamoto ni hiyo hapo kwamba tunahitaji tufanye mziki mzuri ili tuweze kuna nini kupanuka.
Sawa sawa. Labda unahisi kitu gani ambacho pengine kinakwamisha maendeleo ya muziki wa gospel hip hop? Yaani tufanye nini ili muziki uzidi kutanuka zaidi?
Mwanzo 11:6. Ukisoma pale anasema Mungu akasema kwa jinsi walivyodhamiria kwa umoja wao hakuna kitu ambacho watashindwa.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo kitu kinachomisi tu kwenye gospel hip hop ni ule umoja. Yaani kusema ukihiti hapa kama hapo bwana Gazuko hataki kumkubali Bishop. Sasa anasema mwenyewe, amesema Pito Banzi ampeleka ngoma kama tano zote hajakubali. Sasa it means ngoma tano hamna hata moja ambayo unaipenda.
Kwa alikuwa
Eti Gazuko.
Naam, sio kama nilikuwa sizipendi.
Au ulikuwa unampa changamoto?
Unajua hakuna kitu kibaya kama mtu kumwambia hii kazi ni kali. Umeona? Lakini sio kali, inakuwa ni kwa unafiki. Unajua mtu unapotoa kazi, sawa, hata wewe pia anakupatia mbinu. Na hiyo mbinu ndio mimi nilofeli na ikaniangusha. Sawa?
Toboa siri, toboa siri.
Nitoboe. Haleluya. Sikia. Yaani ni hivi. Ukifanya kazi ya kwanza, hakikisha kazi inayofuata inakuwa ni kali kuliko ya kwanza. Kuanzia mashairi mpaka quality. Sasa yeye kazi ambazo zilikuwa akiniletea quality zilikuwa hazijafikia level ya hii ya Mfariji. Akaja akaniletea ile Nasikia Kuitwa, akaniletea demo. Ananiambia sikiliza. Sasa hata ungekopo wewe Dona ungemwambiaje?
Ah, kumbe alikuletea demo. Maana ile kazi in short mimi mwenyewe ndio kazi ambayo nilielewa sana kwa bwana Peter Banzi, ile Nasikia Kuitwa. Kwa hiyo vitu kama hivyo, yani cha msingi ni ule umoja. Tukipata umoja bana tutatoboa. Ila hii kitu mwanzo kuna muda fulani nilikuwa naangalia hadi YouTube Gospel People walikuwa na umoja kweli. Hadi kipindi kile anazindua Bashando. Na hisi walikuwa wamesimama sana. Sijajua ilipotelea wapi, ila ingekuwa ni nzuri sana kama ikirudi sasa hivi. Bashando kama ananisikia, Lungu nani, wote turudi kama zamani.
Sasa wewe ukiwa kama mwanaharakati wa gospel hip hop, unachukua hatua gani ya kuhakikisha kwamba ule umoja unarudi?
Ya, kurudisha umoja ni kwamba kwanza tukuvalue muziki wetu. Kwamba umoja tukiwa tunafanya vile vile vya kawaida, vya nini, umoja hauwezi ukarudi, kwa sababu inavyoonekana ni kwamba watu walikuwa wanafanya kazi, lakini kazi kila mtu anaiona ni bora kuliko ya mwenzie. Sasa inapofika wakati mtu anasema kuna upendo au usudu wala ujivuni. Ikitokea mtu anaanza tena kuleta usuda kwa fulani anampenda kuliko fulani, na hapo ninapoleta shida. Lakini ili to bring back umoja lazima tufanye kazi bora na tu appreciate. Mimi kama hapo nime appreciate bwana Gazuko, muda fulani ulifika ukafika kwenye pointi ya juu kabisa nomination za zile tuzo ambazo unaziongeleaga mwenyewe, ambayo ndio kila siku tukikuuliza lazima uziongelee.
Siziongeleage mimi, watu ndio wanaziongelea.
Asante. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo ku appreciate, ikifika wakati unamkubali mtu na hisi tunaweza tukafika mbali, lakini ikitokea hamna hawezi akafanya kitu kizuri na kwa kama hivyo mlivyoona kwenye zile tuzo za gospel hip hop award. Yeah.
Nini kama tulivyoona, kama tulivyoona nini?
Ama among of them.
Sijaelewa ulivyosema kama tulivyoona.
Ya, kama tulivyo, yani message hizo zilizotumwa kwenye zile tuzo na nilizokuwa nakutana nazo mimi njia najiuliza, hapa kuna umoja kweli? Kwa sababu kama mtu amethubutu ameweza kufanya kile kitu, hujaulizia sababu, afu umeenda ku raise kwenye social media inakuwa haisound. Kwa sababu mwisho wa siku
Okay, sawa. Yani ina maana kwamba watu walikuwa
mimi nilikutana na hizo message kwamba tuzo ya mwana, wenyewe walisema mwana hip hop bora. Mwana hip hop bora hapa hamna kitu. Yaani kwamba wale watu ambao tuliwatarajia, ni kuna mtu aliweka mindset yake kwamba kuna watu ilitakiwa wawepo pale. Lakini ikashindikana. Kwa hiyo vitu kama hivyo, afu unakuta wanamweka mtu kama Gazuko, mtu kama nani ambaye kwa mwaka huu alikuwa hajatoa ngoma yoyote. Kwa hiyo
Okay, hapa issue kubwa ni issue ya tuzo, sawa. Labda kuna msikilizaji ambaye anasikiliza hapa tunaongelea mambo ya tuzo haelewi. Sawa. Kulikuwa na mchakato wa tuzo, sawa, za Gospel Awards ambazo kulikuwa na vipengele kadha wa kadha ya mwezi huu wa 4, sawa.
Na moja kati ya vipengele ambavyo vilikuwepo ni kipengele cha wimbo bora wa hip hop kwa mwaka 2016 2017, ambao Donanciano Shitundu, huyu Dona ambaye tuko naye hapa studio, ni moja kati ya watu ambao walikuwa nominated, right?
Yep. Yeah. Yeah, I'm among of them.
Yeah, kwa hiyo kuna baadhi ya watu walikuwa hawaja appreciate ile nomination kwamba pengine haustahili kwa namna moja au nyingine, si ndio hivyo?
Yeah.
Hapo ndo tunapoanzia. Sababu kuna mtu mwingine alikuwa anasikiza hapo unaongelea mambo ya tuzo lakini hajaelewa.
Shida sio hawaja appreciate nini, hawaja appreciate mimi moja kwa moja. Ni yani kwamba wanavyoichukulia. Yani I mean wanasema angekuwepo kwenye tuzo ile labda wangemweka mtu kama Batazari Mofaya, my brother, appreciate. Sasa kwa mwaka huo Batazari alikuwa na ngoma.
Okay.
Yaani ngoma kwenye ile mwanzo kabisa, kama unakumbuka wakati wanatoa vile vigezo ilikuwa ni kwamba ule wimbo uingie kwenye top 10. Sasa una wimbo haujaingia kwenye top 10, na maana kuna vigezo pale umekosa. Lakini ukiangalia nyimbo kama ya Shalom ilikuwa namba 5, kama si namba Mungu ni Pendo namba ilishika namba 2, namba 3. Vitu kama kwa hiyo ina maana vile vigezo vyote before hujaenda kuattack kwenye media, it's better ukapitia kwanza. Ndio maana kama nilimsikia Bashando wakati anaongelea siku ile, akawa ameongelea hizo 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 kwamba aliangalia vile vigezo kwamba lazima ufanye kazi na gospel media.
Yeah.
Sasa kama ukishaangalia tu vile uwezi ukaenda ukashout in front of majority, lakini ikitokea umeenda moja kwa moja tu hujafanya uchunguzi inakuwa ni shida. Alafu mwisho wa siku hata wale nomination hawajisikii vizuri, walio be nominated kwamba bwana kumbe hata haja appreciate.
Sawa sawa. Sawa.
Kwa hiyo shida ni appreciation. Ikitokea
Yeah, umeongea kitu kizuri Dona, na nataka tustiki hapo hapo kitu kimoja.
yeah.
Wewe ni naweza nikakuta ni mgeni kwenye industry. Pengine hujawahi kuface labda criticism kutoka kwa Wakongwe kama hizo. Sawa?
Yeah.
Na for the first time umekuwa nominated kwenye tuzo na pengine watu wengine walikuwa kwenye game na hujawahi kukutana nao wajui, lakini after kuwa nominated kwenye tuzo ukapata criticism kutoka kwa Wakongwe ambao wamekutangulia kama hizo. Kwako wewe ulizipokeaje actually na ilikupa notion gani kuhusiana na muziki mzima wa gospel hip hop hapa Tanzania?
Kwanza mimi ninachoshukuru kwamba kuwepo tu pale kwenye zile nomination ni moja ya hatua. I mean hadi mtu anaongea bwana huyu hakustahili, na maana amekuona. Na kama amekuona kuna uwezekano akawa amechimba tena who are you by the way. Lakini nilichokigundua kwamba tunafika tuna face watu tofauti tofauti. Kwa sababu nalifaa ile story ya yule mwaya ambaye alijisifia akasema nadili na wagonjwa walioshindikana, walioshindwa na madokta nini, kwamba yeye anadili na maiti. Yaani kwamba sisi tunadili na watu tofauti tofauti, sio wale watu ambao mwisho wa siku yani mwanzo wa siku wamempokea Yesu hapo kanisani. Yaani sisi tunadili na watu ambao wapo mtaani sana. Kwa hiyo vitu kama hivi nimegundua ni vitu vya kawaida kwamba mtu kukuambia bana hii unafanya muziki wa kipepo kawaida sana. Kwa hiyo ukisha saizi ni kawaida. Ila shida iliyokuja ni kwamba bwana even huyu aliyenitangulia amesema hivi. Kwa hiyo ni notation ambayo sikuwa nayo, lakini nikaja kugundua kumbe kuna kitu hichi, don't trust anybody.
Kwa namna moja haikukuvunja moyo kwa namna moja au nyingine?
Ilinifanya nifanye kazi nzuri. Nifanye kazi nzuri na just why ndio maana nikasema kuna vitu vizuri vinakuja kwamba tutaongea baadaye about launching ya hiyo nani kazi nani.
Ya video yako mpya.
Yeah.
Yeah.
By the way tutarudi. Unajua tulikuwa katika mchakato wetu wa playlist yetu nyimbo 10.
Playlist zetu 10.
Au sio? Tumepiga nyimbo 3. Sasa tunaingia wimbo wa 4.
Ya tatu eh? Hatuchani tena. Maana hizi message huko ungeziona.
By the way, Gazuko nakuvutia pumzi. Unajua nilikuwa umenikurupusha, nilikuwa nasinzia.
Eh bwana.
DJ David, naomba niendelee mdundo mzuri. Sawa?
Kwa hiyo Mbezi unataka trap au?
No, I'm not a trap.
Unachagua beat au?
Mimi ni old school. Mimi ni old school.
Hapana.
Bwana Mbezi.
Usichague beat.
Mm.
Wote yes. Hiyo. Oa jo huku basi wanangu.
Yeah, I think I have something for this song, you know what I mean?
Oyo. Hiyo. Hiyo. Hiyo.
Yeah.
Hiyo.
I think about where he's gotten me from.
Hiyo.
I think about my problems, maybe he come.
Ah.
That ain't a problem.
Whoa.
If you come across the maker of heaven and earth, you go solve it.
Hii ni Gospel Summit. Ah.
Talk to the problem.
Hiyo.
Tell him I got my king.
Twende.
He can wipe you out clean.
Hiyo.
If you wanna know who he is, mess with me, and I'ma take you down on my knees. I'm like sitting right here with my God.
Oh.
Njoni tusemezane kwa alichoniambia, tubadilishane mawazo pia, maana yangu ni finyu, ila nasikia kwamba wewe waweza kurekebisha hili pia.
Pia jadilishane mawazo pia, japo zangu ni finyu. Nasikia kwamba kubadilisha pia tatizo la miaka 100. Wewe ni
Wewe ni Mungu
Mikono ya DJ
usiku na usiku,
asubuhi
Baby kwenye mashine.
asubuhi mpaka usiku. Hiyo. Hiyo.
Twende.
Twende. 1 2. Hiyo. Nifuateni mimi basi.
Sasa basi.
Hiyo ngoja kwa ingie wewe. Hiyo.
Ah.
Hiyo 1 2 3. Hapo ndio pa kwenda.
Moja, mbili, tatu, nne, kimya. Ah! Oh, yo. Yo. Hatari sana. Oh. Oh, sasa, oh, hapo ukikate kusikiweke.
94.5 Sibuka FM, Dar es Salaam.
Namuita Elisha. Tunaenda.
DJ DJ David na mashine. Ya tu. Mungu ni mmoja.
Umeona?
Si umesikia hapo?
By the way, sitaki kuleta beef hapa.
Eh,
Kwani waogopane? Sasa wanataka vitu vipi?
Ah, we nani, tulikuwa na Bishop Abra hapa Jumamosi ile kule iliyopita.
Mhm.
Alizungumza akasema anamuogopa Rungu la Yesu kwenye category ambayo iliyopo.
Ah, okay.
Je, lile lilikuwa ni beef?
Okay. Now, okay. By the way, Bishop alisema yuko tayari kwa matokeo yoyote kwamba kama atapata atakosa. Wewe Dona, kabla tujaenda kwenye mambo mengine, tuambie wewe ukipata itakuwaje na ukikosa itakuwaje? Una uhakika utapata au una uhakika ukikosa itakuwa zimefanyika figisu?
Kama nilivyokubali kuwa nominated, nimesema mwanzo kwamba kuwa tu nominated kule ni chance. I mean, ni kitu ambacho nimefeel proud kwamba mchango fulani umeonekana kwenye muziki wa gospel hip hop. Kwa hiyo hilo tu linadhihirisha kwenye swala la kupata na kukosa, andalio la moyo lake mwanadamu, jawabu la ulimi la kweli linatoka kwa Bwana. Kwa hiyo ambaye amepangwa na Mungu ndiye atakayekamata tuzo.
Dona,
Naam.
inasemekana wana hip hop nyinyi hamsikilizaji hizi nyimbo zingine za waimbaji wa kawaida. Kuna ukweli hivi?
Hapana, mimi nasikiliza nyimbo zote na kwa kutoa shaka, jana nilikuwa kwa Rogati Karengo wakati anazindua. Kwa hiyo nikiwa namaanisha hivyo kwamba wote nawasikiliza.
Mwimbaji gani wa Kenya ambao unamkubali?
Hiyo bifu.
Kwa Kenya bana, sijui kama ni umesema in term of gospel, kwa sababu mimi napenda muziki kwa ujumla, ila naupenda sana wimbo unaitwa Mungu Pekee wa Nyashinski. Ya, Mungu Pekee unaitwa. Yeah, naupenda
Hivi ile
Ah, okay.
sana.
ni gospel eh?
Pengine kwani
Kwani gospel ni nini? Gospel
Ah, ila wa Kenya mara nyingi tunaona akifanya hivyo.
Gospel, ile ni nyimbo ya gospel.
Yaani mwimbaji wa kawaida anafanya ya gospel alafu inaenda kama Kala Jeremiah alivyotoa Gadi ya Gadi.
labda inategemea wewe Gazuko, labda gospel unaidefine vipi? Labda huenda labda hapo ndo ndipo
kikangoni.
Kwa hiyo mnanyiweka kikangoni.
Unajua Gazuko, ungechukua nyimbo za Kenya, sawa?
Mm.
Ungechukua gospel za Kenya kwa Tanzania hapa, sawa sana na secular music.
Mm.
Kwa nini?
Sawa? Wewe angalia hata mfano ni hata mavazi. Sawa? Mwana gospel wa Kenya hapa kota kivaa vile anakaa ni sio gospel.
Anaonekana sio gospel.
Sio gospel. Na hata nyimbo za Kenya 90% ukisikiliza Kenya na za kwetu ukisikiliza, unasema ni tofauti.
Niliona hata kuna kipindi Christina Shusho aliwahi kuzungumzia hiyo kitu.
Kwa hiyo hata kama wewe useme ukiangalia Mungu
Wakenya walimind.
Walimind bwana, akamzingua rafiki yake Dona bwana Bahati. Akamwambia Wakenya wafanye gospel.
Kwa vitu kama hivyo labda inategemea. Mimi gospel nitafsiri kama ni habari njema kwa watu wote.
Mm.
Yeah.
Ah, yeah.
Yeah, sasa kama ni habari njema kwa watu wote, it means hata kuna wimbo fulani amefanya Mwana FA unaitwa Mfalme.
Mm.
Kama unasikia.
Yeah.
Kwa upande wangu mimi ghetto naupiga kama gospel. Sijui bwana nani DJ Dave kama anaweza kaipiga kama gospel, lakini ile mimi naona ni gospel. Kwa hiyo inategemea tuna define gospel in term of what.
Okay. By the way, kuna controversy sawa nyingi.
Yep.
Kwa mfano wenzetu waimbaji wa Kenya wa gospel ambao sisi tunaona ni wa gospel ambao wa Kenya wanakuja Tanzania. Lakini wanakuja Tanzania wanafanya kazi na secular artists. Tumeona Bahati amekuja amefanya kazi na Rayvanny.
Rayvanny.
Tumeona Willy Paul amekuja amefikia Wasafi. Kwa hiyo ina maana kuna kitu ambacho kinaweza kutokea. Kwako wewe imekaje? Unaweza ukafanya kazi na mwimbaji wa secular music?
Yeah, hilo swali kidogo lipo kitechnique, lakini
Alafu okay, twende.
Mm. Twende.
yeah, lakini swala ni Kwa sababu before hujaandika nyimbo unajua kabisa naenda kumshirikisha nani na watu gani ambao unawalenga. Nikiwa namaanisha kwamba ukiwa kwa mfano mimi labda Bahati wakati anakuja Dar es Salaam alijua kabisa ile nyimbo moja kwa moja naye fit ni Rayvanny. Kwa hiyo hauwezi ukamlaumu kwa nini hajamweka mtu wa gospel. Na huenda alikuwa anataka watu wa aina fulani waweze kuisikia ile nyimbo. Kwa hiyo mimi kama nataka watu wa aina fulani waisikie najua namweka nani. Kama nataka nyimbo ya kuwafariji fariji watu najua namweka nani. Kama nataka nyimbo ya nigonge nisigonge najua namweka nani. Kwa hiyo swala ni kwamba wimbo wako unataka ufike wapi? Uwafikie watu gani?
Kwa hiyo it doesn't bother you kufanya kazi na mtu yoyote yule, no matter kwamba
inategemea na background. Unaweza ukafanya wimbo na mtu lakini background nyuma ikaharibu watu wasikusikie wewe hapo.
I support
Dona, zinatokeaga mara moja moja kwamba ukakuta umeingia studio umefanya kazi yako kali. Kwa mfano hapa umepigwa wimbo wa William Nyangi akiwa na Mozo Against Devil. Katika ule wimbo ambao uliopigwa mule naye kuna sauti ya Linex. Linex huyu Sande Mjeda. Umeona? Sasa kilichotokea kwamba Sande alienda studio, baada ya kwenda studio akaukuta ule wimbo akaupenda. Akaomba aweke tu neno lake moja tu, punga mikono kama unamkubali Yesu. Umeona eh? Kwa sababu ameupenda. Je, sasa ikitokea kwako wewe umeingia studio umefanya kazi, akaja msanii wa Bongo Flava akakuomba aingize chorus kwa kuwa wimbo ameupenda, utamkubalia?
Ya, swala ni background. Unajua kuna Bongo Flava kuna watu ambao yani ukimweka tu kwenye nyimbo kama ni ya gospel, hata wana gospel watu wenyewe wa injili hawatakusikiliza. Kuna wasanii wengi tu tunawajua ambao kidogo background zao hazijakaa vizuri. Lakini kuna swala la ameukubali wimbo anataka aweke. Kwa hiyo mwisho wa siku ndo nitaangalia hiyo background kwamba bwana kama background nambeba kufanya hiyo kazi. Sasa kama mwanzo alikuwa anaimba nyimbo za kucrash sana, alafu mwisho wa siku nikamweka mule, kuna vitu fulani nitavipunguza. Ila kuna watu ambao ukisema kabisa hata nifanye naye collab sisiti, naweza nikafanya naye na maisha yakaendelea.
Kwa hiyo tutarajie collab kutoka kwako na Nikki Mbishi.
Swali gumu alafu
Bwana msikilizaji wa Sibuka FM popote pale unapotusikiliza, hii ni Sibuka Gospel Summit. Kama kawaida humu mjengoni bwana, niko mimi Gazuko Jr. Yuko Sir Mbezi so amazing, tuko na DJ Devi. Pia umpiga piga picha hapa ambaye anazunguka zunguka humu ndani makamera nini, anaitwa Joe Arabu. Lakini pia vile vile tuko na mgeni wetu Bwana Dona.
Dona. Na by the way Dona leo ana kitu, ana package mpya ambayo anataka kuja kuitambulisha hapa. Na pia ana kitu kingine pia ambacho anataka kuja kukizungumzia hapa.
Ambacho amekiandaa.
Yeah. By the way ana wimbo wake mpya. Tutakwenda kuona, lakini niwakumbushe tu kwa wale ambao ni waimbaji wa gospel na wangependa kupromote kazi zao au kuwafikia watu kupitia Sibuka FM. Popote pale ulipo unaweza ukatucheck kupitia 0713 600 830 kwa wale waimbaji ambao wangependa kufanya promo zao kupitia Sibuka FM.
Na kwa wale ambao wenye maoni, comment zozote, unaweza ukatuma tu message yako na afu tunazisoma kama kawaida kupitia namba 0657985598. Naomba usipige, yani ni namba ya message tu 06 57985598. Ehe. Nakusikilizia.
Dona, tunakuja kwako. Tunataka kujua umetuletea nini leo.
Ya, nimekuja na gift special.
Ya wimbo.
Ya, zawadi ya wimbo ambao unaenda kwa jina la Uthamani.
Okay.
Huu wimbo ni wimbo ambao nimefanya na Sir Mbezi.
Sir Mbezi yupi? Mimi simtaji, mimi naomba usimtaje.
Sir Mbezi yule nani wa A, yule A.
Yule A.
Kwa hiyo Na Sir Mbezi A.
Gazuko tunaona kibonde.
Ya, nyimbo inaitwa Uthamani. Naamini ni nyimbo kubwa.
Okay.
Naamini nyimbo kubwa na ni nyimbo ambayo inaenda kufanya vizuri. Nimeiona kwa sababu ni nyimbo mwenyewe imeanza kwangu kuniponya mwenyewe kabla haijaenda kwa watu. Kwa hiyo kama nimeanza kuisikia mwenyewe na ikaniponya, naamini kwa watu itafanya vizuri zaidi.
Uthamani umeongea nini muda? Nataka kujua kuhusu Uthamani kabla hujaisikiza track. Hebu tupe concept ya Uthamani.
Theme ya Uthamani ni kwamba inafika wakati tunajiona tuko bora sana. Na inafika wakati ukishout ukasema kichwa pona kikapona, unajiona wewe ni bora sana. Lakini shida nayoipata ni kwamba Ule uthamani wako kuna kitu ambacho kimeubeba. Sasa uthamani wangu mimi ndio maana nasema upo katika jina la Bwana. Yaani amini ukinitolea tu Yesu, yaani ukimtoa tu Yesu. Yaani kuna vitu ambavyo unaweza usivifanye kwamba leo hapa ningekuwa wapi kama bila Yesu. Ina maana nisingekuwa naongea hata hivi.
Okay. Yeah, sure.
Kwamba kuna vitu fulani naweza nikavifanya kwa sababu ya Yesu. Kwa hiyo uthamani wangu umebebwa na Yesu. Kwa hiyo nikimtoa tu Yesu, it means hata interview nisingekuwepo. Kwa hiyo mimi uthamani wangu katika jina la Bwana aliyeziumba mbingu na nchi akaifanya.
Sawa sawa.
Okay.
Tena chanzo cha uzima wangu na kuheshimika sana. Ukinitolea Mungu nitadharaulika sana.
Utadharaulika sana. Tungependa kujua washiriki wa wimbo. Umemtaja Dona mwenyewe umeimba, umemtaja Sir Mbezi.
Yep.
Leo na kazi ngumu sana, presenter na mwimbaji umo umo.
Yeah.
Lakini pia kuna
Chorus kafanya Rebecca Rupia.
Rebecca Lupia.
Yep.
Rebecca Lupia hapa hapa Sibuka huyu na mjamii.
Yeah, yule Hotbox.
Yuko kwenye kipindi gani? Hotbox.
Hotbox, yeah.
Kumbe watangazaji nao waimbaji. Na kwenye production
Production amefanya Amizi Enz Record ikiwa pale Buguruni Malapa.
Enz Record. Okay.
Buguruni Malapa Lozana pale.
Mimi sijui.
Ah ah.
Buguruni Lozana Malapa, Lozana Malapa.
Hebu ngoja. Pale ni Lozana bwana.
Ni Lozana.
DJ Davis.
Basi itakuwa Lozana.
DJ Davis, uko tayari kutuzindulia wimbo wetu wa
Alafu Sambezi na swali pia kwako. Kwenye wimbo kuna verse yako. Katika verse yako umesema walikuwepo masista do.
We. Bwana subiri kwanza. Hebu DJ Davis.
Ngoja
Maswali kwanza.
Subiri usikie kwanza.
tumalizane.
Kama una swali.
Solo usikie. Mimi nimeshausikia umechana verse yako ambao kwamba ulichana humo. Nimekaa kimya. Sawa?
Kwa wewe, kwa mimi na Lino tutageuka wageni humu ndani.
Ya, ndo kilichofanyika kwa DJ Dave wakati tunaanza show. Ulikuwa na maana gani?
Naomba tusikize sasa maana gani wakati watu hawajasikiza track. DJ David, mimi nimegoma, mimi nimegoma.
Nakuuliza ulikuwa na maana gani?
DJ David, DJ David piga track twende.
Unagoma kwa mamlaka ya nani?
Uthamani wangu, uthamani wangu.
Ni boost hiyo.
Okay, yeah. Naomba simulia stori ya mwanapunda Yesu alipompandia Yerusalemu alipokwenda, watu walishangilia na kupiga parapanda, punda akajisifia akajua wanampenda.
Ya mwanapunda. Hey, hey. Oh, oh, oh.
Wakati anarudi kutoka Yerusalemu, haoni mtu kwa Lodi wala yoyote salamu.
Yeah. Oh, oh. Na na la la la.
Hosana mwana wa Daudi imebaki Yerusalemu, baada ya kumtua Yesu hakuna aliyemuheshimu. Mtaani wanahisi ninaringa, japo sina hali sina mali au swala ndinga, wengine wananiona kama mjinga, sishindi maskani, wanajiuliza huyu jamaa ana kipi cha thamani zaidi ya kushinda tu na kurap humo ndani. Mimi uthamani wangu katika jina la Bwana aliyeiumba mbingu na nchi akaifanya, tena chanzo zima wangu na kuheshimika sana. Kinitolea Mungu nitadharaulika sana, maana
Thamani wangu ni katika Bwana.
thamani yangu ni Yesu, ni Yesu, thamani yangu ni
Hiyo chorus usingepiga mwenyewe tu.
Vipi?
katika Bwana.
Ndio kuna mashamba yake nje yake.
Yeah, walikwepo mashalobalo na masista dua mezi, leo wako tena, wengine hawajiwezi. Yukwapi Steve Jobs, Swaiba wa Bill Gates? Watu wenye pesa achana na vijisenti. Sasa unaipata picha, ikiwa mbuyu ulianza kama mchicha, wote tutarudi chini na kuna pa kujificha.
Ikiwa mbuyu ulianza kama mchicha,
Vaa, pendeza, fanya unachoweza, la Yesu ndo njia kweli, huko watakupoteza. Wengi wanavimba duniani wananya miliki majumba na kuliongoza taifa, wanazidi kujigamba kama Farao na Potifa na Galasa wamelamba ukiwaondolea masia. Mimi uthamani wangu katika jina la Bwana aliyeiumba mbingu na nchi akaifanya, tena chanzo zima wa na kuheshimika sana. Kinitolea Mungu nitadharaulika sana. Nasema ni Yesu, ni Yesu, ni katika
imezima hapo. Hiyo sauti angepiga Joarabu hiyo.
thamani yangu ni Yesu, ni Yesu, thamani yangu ni katika Bwana.
Kinachofuata.
Tunaongelea
Yeah, okay. Debe tupu aliachi piga kelele, uthamani wangu utu ni ule wa umilele.
subiri tuongelee nani? Naongoza na roho.
So fikiria kitu wala kusita kusonga mbele, niokoe kama Lutu ninaangalia mbele.
Baada ya kupiga naye.
Akiba haiozi na ikioza ainuki, hata niwe vipi tozi kwako Bwana sitoki. Naandika yangu njozi kama vile Habakuki, leo siogopi walozi sababu na msadiki.
Hii show inaenda kibabe.
Saa ngapi? Tunakimbia saa 9.
Saa 8 bwana, dakika 28.
Tunakimbia saa 9 tukimbia.
Ehe.
Twende, twende, twende.
Ehe. Twende chana wewe.
Yeah. Aha. Yeah.
Twende wewe.
Twende.
Twende. Twende.
Aha. Yeah. Yeah. Ha. Mimi uthamani wangu katika jina la Bwana aliyeiumba mbingu na nchi akaifanya, tena chao cha uzima wangu na kuheshimika sana, kinitolea Mungu nitadharaulika sana.
Yeah, hiyo ndo thamani kutoka kwa Dona Anciano hapa.
Amen.
Dona featuring Sir Mbezi, yani featuring mimi hapa.
Featuring B, A, A. Wewe ni A, B ni huku. Eh bwana, Dona ameamua kumshirikisha A. Hivi Sir Mbezi na Dona kati yenu wawili. Maana hapa Ya.
kuona geuka mgeni.
Nani aliyesema kwamba mtaani sijui anasema nini na nini kisa nashinda tu na rap ndani ni nani?
Mtaani wanahisi nalinga, sasa kisa sina gari na Mtaani wanahisi ninalinga.
sina ndinga.
Japo sina gari, japo sina hali, sina mali, hao swala ndinga. Wengine wananiona kama mjinga, sishinde maskani. Wanajiuliza ujamaa na kipi cha thamani.
Ulikuwa na maana gani?
Sasa maana iko plain eti kuna maana nyingine au?
Kwa hiyo wewe unashindaga tu ndani unachana.
Ah, sema yani sema kwamba
una rap, yani unashinda naye una rap.
No, okay, unahitaji ufafanuzi wa kitu ambacho unahitaji. Yani mtaani wanahisi nalinga. No, kuna mazingira fulani tunajua unaweza ukawa unaishi ndani. Unajua kukaa kijiweni napo labda ni kipaji. Kila mtaa unajua, kila mtaa unakuwaga na vijiwe, right? Si unajua?
Sika mimi kule Vingunguti kule.
Yeah, kwa hiyo kuna vijana wanakaa vijiweni actually. Mimi vitu ambavyo sijawahi kuzoea. Unajua najiuliza kitu kimoja. Kuna watu wanakaa vijiweni. Wanapendeza, wanakula, wanavaa, sijui wanafanya. Waga najiulizaga hao, unajua.
Watakuwa madalali.
Kwa sababu mwanangu mimi ningekaa kijiweni mwezi mmoja sijui hata nitakula nini. Lakini kuna mtu unajua unapita unarudi unamkuta amekaa kijiweni
Yani ngoja. Yaani ukikaa kijiweni mwezi mmoja hujui kwamba utakula nini, lakini ukishinda ndani una rap unajua kwamba utakula nini.
Sikiza sasa, ngoja nikwambie. Ngoja, sikiza, sijafika huko. Sawa. Na kuelezea unahitaji ufafanuzi kwa sababu maana iko wazi lakini nakufafanulia. Sawa. Yaani nilikuwa nakupa mfano huo. Kwamba kuna watu wanakaa kijiweni unajua, lakini unaona wanashine, wanapendeza.